Jina langu Mwalimu Neema Ikusa Mwakimenya, mkuu wa shule ya sekondari Malama. Ni shule ya serikali inayomilikiwa na serikali pamoja na wananchi.
Katika mwaka huo sasa tutapokea kidato cha kwanza 468 tukiwa tumeshawaondoa wale 139, jumla yao watakuwa 468. Sasa baada ya kujumlisha na wale ambao walikuwa wakiendelea kuanzia kidato cha kwanza mwaka jana mpaka cha tatu, jumla mwakani tutakuwa na wanafunzi 1624. Ndio idadi itakayokuwepo kwa wakati huo. Manake wale wapya kabisa ni hao wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao watakuwa 468.
Shule ya sekondari Malama ina changamoto nyingi sana, ikiwemo vyoo, ikiwemo samani. Ninaposema samani namaanisha viti na meza. Sasa hivyo viti na meza, tunamshukuru Mungu kwamba siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa ambayo mdau wa elimu kupitia Paradise Mission ametuita ili aweze kutukabidhi samani 200. Kwa hiyo tuna shangwe, tuna furaha sana, lakini pia tunashindwa hata kusema mbele za Mungu kwamba Mungu, hebu aendelee kumuinua mzabuni wetu, mdau wetu, aendelee kumpa neema, maisha marefu. Kwa kutoa msaada huu ni mkubwa mno, hatukutarajia hii imekuja. Wengine wanasema surprise. Kwetu Malama Sekondari tunaita hii ni surprise. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mdau wetu, Mungu akubariki mno. Tuna changamoto nyingi, lakini hii ya sasa umetupunguzia kwa kiwango kikubwa, kwamba asante sana Mheshimiwa Diwani kwa msaada huo, kupitia wewe tumeuona muujiza. Mungu akubariki sana unapotuongoza kwa kipindi hiki kijacho. Mungu aendelee kukupa neema na baraka nyingi ili tuendelee kuitumikia serikali na hasa hao watoto wetu wasome katika mazingira rafiki.
Kwa tunamshukuru mkurugenzi wa Paradise pamoja na management nzima kwa kutupokea kuona ya kwamba wanatugusa. Ndugu mkurugenzi pamoja na waandishi wa habari na watu wote mnaonisikiliza, mkuu wa shule ya sekondari Malama alinishirikisha changamoto ya upungufu wa viti, na mimi nampongeza sana mkuu wa shule kwa kuwa proactive. Ninaposema yupo proactive, maana yake bado wanafunzi hawajafika, yeye tayari ameisha kadiria kwamba huko mbele tunaweza tukawa na tatizo. Kwa hiyo tunatatua tatizo la mbele. Kwa nampongeza sana mkuu wa shule kwa kunishirikisha kwamba kuna changamoto ya upungufu wa meza na viti kwa watoto wetu. Sasa nilichokifanya kama alivyozungumza mkurugenzi, mimi kama diwani wa kata Nsalala na wenzangu tulishakubaliana kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, serikali inayopenda maendeleo, serikali ambayo haitaki maneno maneno. Mkurugenzi wa Paradise na taasisi ya Paradise wametubebea mzigo mkubwa sana, tuwashangilie sana kwa hicho walichotufanyia. Lakini nitoe wito pia kama alivyozungumza mkurugenzi, bado tunazo changamoto nyingi. Wadau wengine na wawekezaji wengine ndani ya kata ya Nsalala tunapenda waige mfano kwa mkurugenzi wa Paradise pamoja na management ya Paradise kwa kile ambacho wanafanya kwa kurudisha kwenye jamii. Lakini si vibaya pia jamii ikaona taasisi kama hizi ambazo zinatusaidia tuendelee kuziinua. Tunaziinueje? Kwa kuziunga mkono. Kwa wananchi ambao tayari wanaweza kugharamia gharama za kuleta watoto hapa, basi wawalete, kwa sababu tunapata dividend. Hii ni ruzuku jamani, baada ya watu kusupport Paradise. Kwa hiyo tunaomba sana waendelee kusapoti wawekezaji wetu kama ambavyo wawekezaji wetu wamekuwa wanarudisha maendeleo kwetu. Lakini sambamba na hilo, sasa nizungumze kama diwani kwamba kuelekea msimu wa kuanzishwa mwaka wa masomo 2026, kwa sababu wazazi mpo mnanisikia na watendaji mnanisikia pamoja na wenye viti wa vitongoji. Kama sisi serikali tunahangaika namna hii kupambana kusovu hizi changamoto, basi wazazi, asiwepo mzazi yoyote atakayemficha mtoto ndani. Watoto wote ambao wana sifa za kusoma na wameshachaguliwa Waende wakasome, kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia sisi wasaidizi wake, nikiwepo mimi diwani, tunawatumia watu kama hawa, akiwepo huyu mwekezaji, kuhakikisha tunasolve changamoto ili watoto wetu wasome vizuri. Kwa hiyo asiwepo mzazi yoyote akawa na kisingizio cha kusema kwamba ameshindwa kumleta mtoto shule wakati mazingira yako vizuri. Na sambamba na hilo, ndugu mkurugenzi, tunayo program pia kupitia wakuu wa shule na nitamwelekeza mtendaji kwamba tukimpata mtoto ambaye ni very critical, hali yake ni ngumu zaidi, sisi ofisi ya diwani tuko tayari kubeba majukumu yakiwepo kumsaidia uniform pamoja na madaftari na vitu vingine vya kusomea. Hilo tuko tayari kulibeba. Tutawaomba wakuu wa shule wabaini wale watoto ambao wana changamoto kabisa kabisa, wamejiridhisha hawawezi kupata msaada. Sisi kama serikali tutabeba jukumu hili.
Sisi kama Wanansalala kupitia diwani wetu Mheshimiwa Festo, sawa, wakati anatoa dau, pamoja kwamba mimi ni kiongozi wake, lakini nikiwepo hapa mimi ni na ni mdau, na hii shule ni ya kwenu, hii hapa ya Paradise iko kata ya Nsalala. Ni sehemu pekee ambayo nyinyi Wanansalala mlituruhusu kujenga. Nyinyi ndio mnaoilinda hii shule. Kwa leo sio kwamba tunatoa msaada, tunatoa majukumu yetu kupitia mheshimiwa diwani wenu mpya kabisa, kijana kabisa. Kwa kama tukumpigia makofi, mumpigie diwani wenu. Sifa ya kiongozi ni kutafuta connection. Ni kutafuta ndio mahusiano yake na mimi ndio amewapa madawati. Mahusiano, ukiwa na mahusiano mabaya, manake ningeweza kupeleka Utengule Usongwe, ningeweza kupeleka kata zingine, kwa sababu sifungwi, bado iko ndani ya Mbeya hivi. Uongo jamani? Lakini mahusiano na mimi nataka nimsisitize mheshimiwa diwani kwamba mahusiano aliyojenga kwangu ayajenge sehemu zote, ayajenge. Kiongozi anafanikiwa ni yule mwenye mahusiano. Narudia tena, kiongozi anayefanikiwa ni yule mwenye Hakuna jambo gumu hapa duniani, gumu ni mahusiano.
Mahusiano.
Leo mliona kwamba sisi tunasema Jubilee ya miaka 5 ya Paradise Mission, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini tusianze kuenda huko nje, tuangalie kwanza hapa kwenye kata yetu. Tukamuuliza Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa diwani, ungependa tukupe zawadi gani? Akasema tuunge mkono kwenye madawati. Na hawa hakutaja kiwango, akasema ukituunga mkono kwenye madawati utakuwa umenisaidia mimi na watoto wako wa hapa Nsalala. Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa diwani, tumesikia hilo, tumemuita fundi huyu hapa, tumempa advance, ameanza kutengeneza. Tarehe 10 madawati 200, ni meza na viti 200. Na mimi nitakuja pale hapa, nitakuja kufanya ziara. Leo mmenitembelea mimi kama mdau, nitakuja huko sasa, nitavaa joho la uneki. Nikivaa joho la uneki nitakuja na diwani sasa kutembelea shule. Zipo ambazo nitazitatua kama mneki. Leo nimekuja kutoa zawadi kwa mahusiano ya kata ya Nsalala na diwani. Kwa hiyo aliyelamba dume hapa ni diwani wenu. Mumpe ushirikiano. Nimesema hivi makusudi. Mumpe. Hii misaada ina shida. Tukitoa hivi kuna watu wananuna. Kuna watu Wananuna.
wananuna.
Na yupo hapa mwenzangu wa CCM. Uwaambie wanasiasa hamna kununa. Ukitaka kunijibu mimi leta msaada hapa. Ndio kunijibu vizuri. Tumepata ushetani siku hizi, mtu akitoa msaada unamjadili, unaacha kumuombea, muombee kwa sababu hafaidiki na chochote zaidi ya kutoa huduma kwa wananchi. Mmenielewa vizuri? Mtakutana na mashetani huko lazima. Sio kwamba wote watafurahia haya madawati na meza hizi. Kuna mtu atanuna huko. Kwa hiyo na wewe jiandae mishale. Kwa nini wewe?
Kwa majina naitwa Mwalimu Oscar Salasa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima siku ya leo, lakini pia kwa moyo wa dhati Napenda kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Nsalala kwa ubunifu wa kupata madawati kwa ajili ya shule yetu ya Malama Sekondari. Lakini si hilo tu, niombe kumshukuru sana ndugu yetu mkurugenzi wa Paradise Mission ndugu Ndele Mwaselela kwa moyo wa kujitoa wa kutupatia madawati 200 kwa ajili ya wanafunzi wetu ambayo yatapunguza sehemu kubwa ya upungufu wa madawati katika shule yetu. Mungu ambariki sana. Lakini pia tuombe sisi kama wazazi wa kata Nsalala na wadau wa elimu tuhamasishe watoto wetu wengi kuja kusoma shule ya Paradise Mission ili kile anachokipata ndugu yetu mkurugenzi wa Paradise Mission Ndele Mwaselela anachokirudisha kwa jamii basi akipate kwa namna nyingine ili kiweze kuendeleza shule yetu ya Paradise Mission.
Sinienga ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nsalala mahali ilipo shule ya sekondari ya Malama. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wa Paradise Mission kwa msaada aliotoa kwa shule yetu ya Malama, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa ambayo tulikuwa na vikao kati yetu na walimu kwa ajili ya tunafanyeje, watoto ni wengi lakini madawati hatuna. Katika vikao hivi tulijaribu kuona tunafanyeje, lakini nimshukuru pia mheshimiwa diwani, baada ya kumshirikisha wazo hili, yeye sasa alisema ngoja tufanye utaratibu tunafanyeje. Nimshukuru kwa kufika huku kuja kutuombea madawati ambayo yatakidhi kwa sehemu kubwa matatizo ya watoto kutokukaa chini. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa diwani kwa shughuli kubwa aliyoifanya ili kuleta maendeleo kwa kasi kwenye kitongoji chetu cha Nsalala mahali paliko na shule ya kata Malama.
Naitwa Neema Patrick, mkazi wa Mapinduzi. Nashukuru kwa Mheshimiwa Diwani kutuona kuhusu madawati, maana kweli tuna upungufu na tuna shida kubwa, watoto wanapata shida kipindi cha mitihani. Tunashukuru kwa kuwa ameliona hili, tunamshukuru pia na mkuu wa shule aliyewaza kuhusu hili.
Tunamshukuru huyu mheshimiwa diwani kwa kutusapoti madawati kwa ajili ya watoto wetu wanaohangaika kwa ajili ya viti. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki.